Mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Leo nimefunga safari mpaka Tandale. Nadhani waliokuwa mbele yenu hapa watazamaji mtakuwa mnawakumbuka au mnawafahamu. Huyu bwana mkubwa alifumaniwa na mwanamke wake huyu, na baada ya kufumaniwa wakachukuana wakarudi nyumbani. Sasa leo nimewafanyia surprise, nimekuja kimya kimya, umeona. Kwa hiyo niko hapa nitapiga nao story kujua sasa hivi maisha yao yanaendaje, baki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho, ili tujue kitu gani ambacho kinaendelea na wanaishi vipi.
Maji.
Bwana mkubwa, mimi samanini sana nimewafanyia surprise, lakini surprise hii ina maana kubwa sana kwa watazamaji, umeona. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuja kuangalia, kupiga story na nyinyi, mnaendeleaje, mnaishije, ili maisha mengine yaendelee. Sio vizuri eh? Ndugu yangu, karibu sana watazamaji wa kusikia unaishi vipi sasa hivi wewe na mwanamke wako baada ya kufumaniwa, baada ya tukio la fumanizi.
Kiukweli tunashukuru kwa sababu kama umepata nafasi ya kuja kutuona, kiukweli sisi hatujambo na kila kitu kipo sawa kwa upande wetu, mimi na mke wangu kama unavyomuona hapa.
Ndio.
Ina maana baada ya ile tukio binafsi tulikaa chini kama watu wazima, tumejadili, kila kitu kilikuwa sawa. Yaani kifupi sisi tuna amani ya kutosha, hakuna ambacho kinatukwaza au kutukera kwa muda wowote mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu bwana, ndugu yangu.
Kwa hiyo mnaishi kwa amani kabisa na yule binti hakupigii simu, hamwasiliani sasa hivi, kutanani popote, si ndivyo? Umeachana naye kabisa mazima.
Yani sasa hivi siwasiliani naye kabisa. In short, yani hata mwanamke wangu mwenyewe baada tu kuna siku moja tu na alipiga huyu akaikuta ile simu akaikata akablock. Kifupi yani baada ya lile tukio yule mwenyewe naye kajiongeza, kila kitu kimekuwa sawa. Yani in short hatuwasiliani naye wala sina mawasiliano na yule mwanamke kabisa. Ni mimi tu na mwanamke wangu.
Sawa, inapendeza jamani. Bwana mkubwa anasema kwamba sasa hivi wanaishi bulbul, yani wanaishi salama na amani kabisa, yeye na mwanamke wake. Sio vizuri eh? Ehe, shemeji, kwa sasa hivi unaendeleaje wewe na mwanaume wako? Mimi nimemsikiliza bwana mkubwa hapa ameeleza na nimemuelewa. Umeona, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli kama mnaishi kwa amani, na hiki ndio kitu ambacho tunakitaka. Mtu anapokosea basi ajisawazishe, maisha mengine yaendelee, kwa sababu ndoa ni ibada. Karibu sana dadangu.
Yaani kwanza mimi kwa ufupi nishukuru sana kwa ujio wako, kwa sababu nilikuwa natamani kupigia muda mrefu tu, sema kwa bahati mbaya huyu bwana tulivyotoka pale namba zako alizifuta, maana hakuhitaji tena. Kwa hiyo ujio wako walimu na ushukuru Mungu. Kiufupi, tangu ile siku ya tukio mpaka leo kidogo kuna kaangalau kapo, yani kuna maisha fulani kidogo yamebadilika, lakini hali ya huyu bwana na yule bibi iko pale pale. Usiniambie niache. Uliongea ninyamaza kimya, sikuongea chochote, niache nijiachie, nimwambie ukweli wako. Utakuficha ficha nini? Huyu bwana na yule bibi wanawasiliana. Mimi kila siku nikishika simu yake nakuta kama sio message vi miss call, nafanya kazi ya kublock kila kukicha. Kila kukicha nafuta message na block namba kila siku, na yule mwanamke kila siku anambadilishia namba mpya. Kataa kama ni uongo.
Yaani kwamba anabadilisha namba anampigia bwana wako.
Ndio anampigia na sio kupiga tu mpaka na message. Hivi ninavyoongea hapo, ukishika simu yake sidhani kama hautakosa hata message.
Sasa bwana mkubwa, hii imekaka aje tena hii? Wewe umeeleza vizuri, umesema kwamba sasa hivi mnaishi vizuri na amani na mwanamke wako. Mbona sasa yanazuka mwingine anasema kwamba wewe simu anakupigia, unapokea, mnaongea, hii imekaa aje sasa?
Unajua nikwambie kitu kaka. Mimi mwanamke wangu mimi namjua, ni moyo wake mwepesi sana katika nafasi ambayo tunazungumza hapa. Mimi naamini kabisa huyu amekalili kwa sababu ameona mimi nishafanya makosa hapo mwanzo, huenda nikaa naendelea. Umeona? Huyu mwanamke nimesema mimi siku moja ndio alishawahi kupiga, lakini
Muongo, sio siku moja. Saidi, usidanganye. Siku moja ya wapi? Ya lini? Ya which? Siku moja ipi unazungumzia wewe? Eh? Mara ngapi? Nimeblock namba karibia tano tofauti za mtu huyu mmoja. Naona message kwenye simu zako na zinajibiwa. Haya, utakuogopa nini?
Sikiliza. Unajua mke wangu wewe kitu ambacho wewe ukijui. Wewe ushamkanyaga nyoka. Yaani sasa hivi hata jani likikugusa tu unaleta mashaka. Lazima ushtuke kwa kutia hofu. Usiwe hivyo. Mbona mimi siwazi chochote? Wewe mwanamke aliwahi kunitafuta na wewe umeblock mwenyewe kwa macho yako. Hakuna mtu yoyote ambaye anawasiliana naye. Yaani mimi mwanamke mwingine yote siwa nini sasa hivi.
Saidi, acha unafiki, huo ni unafiki Saidi. Mimi mara ngapi nachukua namba simu yako na kwa ushahidi na kuthibitishia huyu hapa ni demu wako, sio wewe. Mara ngapi wewe?
Sasa basi sikiliza.
Eh? Na zile message unazijibu wewe.
Na sasa sikiliza. Yaani kiufupi labda mimi nimekosea, si ndio? Hapa kuna mgeni na kama unavyojua mimi nishamwambia kama tunaishi vizuri tunazungumza. Kuna vitu vingi sio mpaka vya kuongea. Kila mtu mpe faida mke wangu.
Wewe faida ya nini mgeni kuhusu nini? Huyu hajui madhaifu yako, hajui. Eh? Kwa nini unaongopa? Wewe unaogopa hata Mungu unaongopa?
Nisikilize Saidi. Sasa mimi ushauri wangu, Kwa nini wewe usibadilishe line? Kwa sababu wewe mpaka anapata power ya kukupigia simu, maana yake namba yako anayo. Kwa hiyo ukibadilisha line, au sio bwana, line ukiblock au ukivunja kutoka line nyingine, sidhani kama yeye atapata power kupata namba yako kukupigia.
Na mimi nilimwambia afanye hivyo, badilisha line hiyo.
Akasemaje?
Hataki.
Sasa Saidi, wewe kwa nini unataka kubadilisha line?
Unajua brother, tusiongee tu vitu vingine ambavyo tunazunguka zunguka. Unajua kuna vitu vingine mimi naona kabisa unaleta kama machimbuo. Wewe unachimbua vitu ambavyo havina maana yoyote. Yaani hata kama ujio wako umekuja kutuona, sio kwa ajili ya kuja kuyaulizia mengine ambayo yashapitaga. Mimi na mke wangu tulikuwa tuna amani nzuri tu. Ina maana kama kuna chochote kimetokea, wewe hata kama umekuja kutuona, usiendelee kumchimbua. Roho ya mwanamke ni ndogo. Huyu hapa ana kumbukumbu zilizopita. Sasa mimi sitaki
Saidi, acha uongo, kumbukumbu gani? Amani gani unaizungumzia wewe? Amani ipi?
Tatizo mke wangu wewe, wewe mke wangu.
Mimi tuna amani ipi eh? Wewe kila siku tunagombana kuhusu hiyo simu na yule mwanamke. Kweli inawezekana hauendi, lakini mnawasiliana. Si mwisho ni juzi tu hapa tumegombana kuhusu yule mwanamke, au sio wewe?
Ina maana kama wewe unavyoniambia mimi nibadilishe line, mimi nikwambia ukweli, kama ni mtu usha block una block, mimi siwezi kuwasiliana naye tena. Umeblock mara ngapi? Si mara moja tu mwanangu.
Mara moja wapi? Sio mara tano, namba tofauti tofauti. Mara tano nimepokea na nina uthibitisho kabisa kama na namba ni ya kwake Saidi, ni yeye huyo huyo.
Yaani Saidi, ngoja kwanza.
Kwa hiyo kila mtu anayekuwa ananipigia ni yeye.
Badilisha laini. Kwa nini utakubadilisha laini? Kwa nini?
Saidi.
Au una lako jambo?
Umesikia Saidi? Unajua mwanangu, kitu ambacho natakiwa ushukuru sana Mwenyezi Mungu kumpata mwanamke mvumilivu. Sio vizuri eh? Yaani kumpata mwanamke mvumilivu na mwenye moyo kama huyu ni ngumu sana kwa dunia sasa hivi. Umempata mwanamke ambaye anajua kuvumilia. Sasa hapo hapo inatakiwa ndio ushikilie. Sio vizuri eh? Sasa wewe kama vile unataka kuipoteza hii bahati, kuipata mwanamke mwenye uvumilivu, mwenye moyo kama huyu sasa hivi ni ngumu. Ni jambo la kushukuru Mungu kama umepata mwanamke sahihi, huyu anakupenda, sio vizuri. Sasa haya makando makando madogo madogo haya ndio yanakuharibia wewe. Sasa kwa nini usiyasovu? Amekupa ushauri mzuri tu mwanamke wako. Badilisha laini, yule anakupigia simu kwa sababu namba yako anayo, wakati wote anakupigia, anakubadilishia namba za watu wengine, anajua kabisa namba yake unaijua, na ndio maana anakubadilishia namba za watu wengine ili uongee naye. Sio vizuri. Kwa hiyo kwa design hiyo, kuna siku anaweza akatumia njia yoyote ya kukupata wewe kwa sababu namba yako anayo. Sasa cha msingi wewe badilisha laini, haya yote yataisha. Sio vizuri.
Sikiliza, sikiliza bwana brother. Hebu ngoja nikuulize swali moja. Kwa nini kwenye familia yangu unataka kitu gani? Wewe unamtaka huyu? Yaani mbona kila ukija unakuwa unakuja na magumzo kibao? Yaani kama vitu vingine mimi sikufichi, yaani mimi kuwasiliana na wewe sio tunaendeleaje? Mimi nilijua tu. Wewe unachokufuata wewe ni unafiki. Kwa sababu unapokuja hapo unamchimbua mke wangu.
Saidi, unavuka mipaka, unamtukana mkaka wa watu.
Ah, haiwezekani kwa sababu
Ananitaka mimi, anataka kivipi? Yaani kivipi? Eh?
sasa tunazungumza
Kama angekuwa ananitaka angeleta pena akakusuluhisha.
Ah.
Eh?
Sasa
Kabisa mimi huyu anitaka mambo anayofanya yeye, mimi si ningemchukua kimya kimya nikaondoka naye.
mimi kinachoniuma ni kitu kimoja. Yaani tushazungumza hata sasa tumekaa sasa
Kinakuuma nini? Wewe akikuumi kingekuuma usingeendelea kuwasiliana naye.
wewe unafufua makaburi.
Sasa anafuma kaburi
Si tuliongea,
Saidi, ngoja kwanza.
kweli ndio lini? Lini?
tulishaongea brother, tushaongea, mimi najua.
Umeongea lini na nani? Saa ngapi?
Sawa, Side, nisikize kwanza Saidi ndugu yangu, au si bwana?
Wapi? Uliongea na nani?
Wewe ni mtoto wa kiume, sio vizuri eh? Mimi huyu alinipigia simu nimsaidie. Sasa haiwezekani msaada wangu ukawa umeishia pale bila kujua kitu gani huko nyuma kinaendelea, kwa sababu mlichukuana, mlivyochukuana mkaondoka nyumbani. Mimi nikaishia pale pale, nikapanda pikipiki nikaondoka. Kwa hiyo sijajua kule mbele kiliendelea nini. Sio vizuri eh? Kwa hiyo nimekuja hapa ili kujua mnaendeleaje baada ya lile tukio, sio kwa ubaya. Sawa, eh? Lengo tu mimi kutaka kuhakikisha jinsi gani sasa hivi mnaendelea, mnaishi vipi, kama kuna changamoto, kama kuna ushauri, ni washauri, sio vizuri, ili muishi kwa amani.
Unajua kangu, sasa nikwambie kitu. Yaani hapa kinachoonekana Saidi unampenda sana yule kijana, yule dada. Yaani hapa kinachoonekana kabisa kwamba wewe unampenda yule dada. Eh? Lakini kumbuka Saidi, wewe mimi ni mume wangu. Tena ni mume wangu wa ndoa. Basi sawa, mimi ingekuwa labda ni ndoa ni jambo la kuachana tu, talaka zipo tunaachana. Lakini kumbuka tuna mtoto Saidi, eh? Mtoto yule yupo kijijini kwa umempeleka, kumbe ili mradi huku nyuma ufanye maasi yako ili mtoto asione. Si ndio maana yake imeumaanisha hivyo? Mimi nilikuwa sijazaa naye Saidi, mimi ningeondoka. Eh? Hivyo jiulize kwamba wewe una maisha gani wewe ambao mimi atakayonifanya niendelee kukung'ang'ania kwa maisha gani ambayo naishi hapa? Kwa kitu gani hasa nikung'ang'ania? Hebu jiulize. Mimi nipo kwako kwa sababu ya mtoto wangu, natetea hii ndoa kwa sababu ya familia yangu. Mimi naye tukiachana mtoto atapata shida. Mimi naye tukiachana hakuna maisha yote ambayo mwendezo wa yule mtoto hata siku hii mwenyewe unajua kwa maisha ambayo unayoyapitia. Hata mimi ninavyokuvumilia usio kama mimi mpumbavu wa akili au mimi mjinga au sihisi kama uko babani sitongozwi, wote hawanitaki. Natongozwa sasa hivi natakiwa, lakini mimi nalinda heshima ya ndoa yangu. Wai wewe mume wangu, kwa nini? Eh? Kwa nini Saidi? Kwani nimekosea wapi? Basi sawa, kama unahisi haunihitaji kwenye maisha yako niambie.
Sema sikuhitaji, kuliko ni kila siku ya Mungu ni maumivu. Sina raha hii ndio tangu naolewa mimi mpaka kufika hapa hatua hii. Sina hata amani ya moyo. Hivyo unavyohisi wewe ni ndoa ndio ile tu mtu umemuoa umemweka tu ndani basi. Nahitaji amani ya moyo wangu.
Saidi, mke wako anaongea kwa uchungu sana yani. Anaongea kwa uchungu mno kiasi kwamba hata mimi ananigusa kwa sababu huyu ni mwanamke na mimi nimezaliwa na mwanamke. Sio vizuri, kwa hiyo nina uchungu. Kwa hiyo Saidi, hebu jaribu kulibeba hili. Huyu mwanamke wako anakupenda, sio vizuri. Sasa yeye anachoomba kitu kimoja, sawa? Jaribu na wewe kulinda heshima ya ndoa. Sawa, hivi vitu watu wanavifanya huko mbali, sio karibia na nyumbani. Wewe unafikiri wanaume hatuchiti? Wangae tumeoa tuna wanawake lakini tunaenda mbali huko. Hatuwezi kufanya mtaani kama hivi. Yaani mwanangu wewe unakaa hapa, huyo mwanamke anakaa hapa, unaenda unajiachia, unalala pale pale kutwa mzima, unakaa kabisa yani.
Tena kibaya zaidi kakaangu, tangu ile tukio litokee sasa. Maana mambo haya usino utakuwa umeposti huko, vitu vimekuwa public, watu wameona yule dada na vikundi vyake. Kuna siku nilikuwa nimeenda sokoni, si ndio watu wake, si ndio kitu gani?
Pole dadangu. Mimi
Wakaanza kunisema vibaya, yaani mpaka nikawa najisikia vibaya jamani.
Pole dadangu. Mimi kwa kusema za kweli niliposti, sio vizuri eh? Niliposti japokuwa niliambiwa nisiposti, lakini sasa kuna wakati nakuwa hamna namna, sisi wenyewe sometimes tunatafuta riziki umeona, lakini lengo la kuposti ni kwamba tunaweka public kule mtandaoni, wanaona watu wengi, watu wanajifunza kupitia yale matukio, sio vizuri. Kwa hiyo sio kama mimi nilikosea, na kama naona nilikosea na kuomba samahani, ila watu wanajifunza kupitia matukio yale. Sasa mtu atajifunza vipi? Lazima tuweke mtandaoni, watu waone, wakishaangalia wanajua kama da, hii sio mzuri, hii ni mzuri, sio mzuri, hii ni mzuri. Yaani bali mtu anakuwa anajifunza. Kwa hiyo nisamehe sana niliposti bila ridhaa yako, lakini lengo langu kuu sio kwamba kukuharibia au kukuadhalilisha. Lengo langu ni kuweka watu wajifundishe. Umesikia brother Saidi?
Yaani kuna muda najuta hata kwa nini nimeolewa.
Sikiliza mke wangu, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unajua maneno ni sumu, maneno ni dawa. Ukiyasikiliza vibaya yanakuua.
Lakini wewe ndo unayataka, wewe ndo unayataka. Ni wewe ilibidi uwe upande wangu. Wewe ungemkataa yule mwanamke wala usingekuwa na nguvu yoyote. Kwa nini unachati naye? Kwa nini mnawasiliana mpaka leo?
Nisikilize mke wangu, mimi nakwambia ukweli, mimi siwasiliani na yule mwanamke na huyu brother anaweza kama ni mnafiki, huyu ni mchonganishi.
Hakuna cha unafiki. Mimi mara ngapi nashika simu yako nakuta na hivyo vitu?
Saidi ni mwanaume mwenzio mwanangu. Mimi nakuaje sasa ndugu
Mara ngapi Saidi?
Yaani ngoja nikwambie, subiri.
Mara ngapi?
Hapo mwanzo sisi tulikuwa tunaishi vipi? Mbona tulikuwa tunaishi tunaelewana vizuri, na maana kama yeye alikuwa anaona mpaka mnafuatana, mnakuja si mnataka kuja kunifumania.
Una...
Huyu alikuwa anapekopeka alianzisha huyu.
Mimi ndo nimemtafuta yeye.
Sema nikwambie kitu brother. Yaani mimi katika watu ambao siwakubali, mimi sikukubali kinoma, nakwambia ukweli mimi sikukubali. Yaani wewe mwanangu wewe upupu chavi chavi, ukishaingia kwangu kuna washa. Yaani hutaki mimi na mke wangu tukae na amani. Kwa mwanangu mimi nimekosea nini wewe? Yaani ukikaa katika mzigo wako ukizunguka zunguka mpaka uje unitibe mimi na familia yangu. Si mke wangu tulikuwa tumekaa vizuri baba babu. Wewe nimekosea nini mpaka nifanyia hivyo? Wewe mimi naongea babu, mimi naongea babu kwa nisimpige vipi?
Usimwonee kaka watu, usimpige sasa. Unampiga unampigaje?
Sasa mwanangu ananipiga sasa.
Unampiga kwa kukosea nini?
Nichikupiga na
Amekukosea nini sasa?
Sasa watoto gani na mwanangu?
wewe unataka nini kwenye familia yangu? Unataka nini kwenye familia yangu?
Atake nini? Si uwashi mambo yako.
Nisikie Saidi mwanangu, tusipigane mwanangu.
Atake nini?
Mke wangu mimi kwa heshima yako, ujue mimi naumia, ujue naumia, ujue mimi sitakugombana na wewe, tulikuwa tunakaa vizuri afu sisi tuna familia.
Wewe unachokiumiza kitu gani? Wewe unaumia wewe.
Mimi sina mtu mwingine, nakwambia ukweli, vile vilivyotokea vimetokea.
Uongo, muongo, muongo. Wewe unajua maumivu wewe.
Unajua mke wangu mimi nakuheshimu na sitaki kugombana na wewe kwa sababu ya mpumbavu.
Eh?
Kama vipi ajichenge bwana aondoke, wewe utaondoka ujue mwanangu kwa maumivu ujue.
Kwa mwanangu, mimi kosa langu nini mwanangu mpaka unanipiga?
Wewe ujue kosa lako mwanangu, unakuja kunichoresha mtaani kwangu mwanamke wangu naona kabisa jinsi alivyo kama jinsi hivi unavyomuona alivyo. Hatukuwa kugombana kama hivi, tulikuwa tunamaliza wenyewe mambo yetu tunasolve ndani yanaisha. Wewe unakuja
Sasa mimi
Yanasovu kitu gani? Unayasovu nini? Unayasovu asubuhi afu jioni anajirudia na unayasovu.
wewe uliyaona?
Wewe unanichukuliaje wewe?
sikiza Saidi mwanangu, sikiza Saidi.
Unaona mimi ni chuma eh?
Mara ya kwanza kanichoresha.
Saidi.
Unahisi mimi na moyo wa plastiki, si ndio?
Saidi nisikize ndugu yangu mwanangu, au sio bwana? Sio umenipiga fresh nimekubali, lakini usije ukategemea kwamba mimi kwamba yeye nitaishia hapa kufanya hii kazi. Kunipiga kwako sio suluhisho ya hili. Mimi kama nimeamua kumsaidia huyu dada, basi nitasimama naye mwanzo mpaka mwisho. Kwa hata kama ukanipiga vipi, labda uniue, lakini usije ukategemea tu kunipiga kwako ndio utakuwa umeshinda. Sio vizuri eh? Huwezi kushinda ukinipiga mimi. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nafanya haya yote kwa ajili ya wewe na familia yako kuishi katika mazingira salama, lakini wewe unanichukulia mimi poa, unanichukulia mimi unanidharau, unanipiga, unaniambia mshamba, nakuja kuharibia familia yako. Inshallah mimi namwachia Mwenyezi Mungu, lakini najua wapi mimi sehemu gani nilipokosea, namwachia Mungu. Sio vizuri, lakini mimi namtetea huyu dada, huyu ni mwanamke, sawa eh? Alafu ni mwanamke wako umezaa naye. Anachokuambia kipo sahihi, hashindwi kuachana na wewe, lakini anawaza mtoto wake. Kitendo cha leo kwenda kwa baba, kesho kwa mama, kesho kwa baba, yeye hapendi. Alafu anakupenda. Sasa wewe mimi na mimi shamba, lakini hipo siku utakuja kunikumbuka. Hii kauli yangu ninayozungumza hapa, utakuja kunikumbuka. Kumpata mwanamke sahihi na mwenye imani, mwenye upendo na mwenye uvumilivu kama huyu, utapata tabu sana.
Kwa nataka mimi niachane na mke wangu.
Unataka mimi niachane na mke wangu? Wewe lengo lako hivyo.
Mimi simaanishi hivyo.
Wewe ungekuwa uyataki hayo la Saidi.
Mbona nang'ang'ania kwenye mbona nang'ang'ania kwenye kuachana?
Sikiliza, subiri kwanza Mabuti, sikiliza. Mimi nilishamshauri mume wangu hivi, aya yote anatokea labda kwa sababu tuko mtaa huu, basi tutoke huku tuende hata Mbagala huko, lakini hilo pia halitaki.
Sasa hiyo sasa umesikia brother, nani Saidi? Mzuri hii, umeona huyu mwanamke anachoshauri ni kitu kizuri sana. Hata mimi nilikuwa nakiwaza, umeona eh? Kwa nini msiame hapa mnapoishi, sawa? Mkaenda kuishi nje na hapa, yaani mkaenda kuishi hata Mbagala, Temeke, wapi huko, mpaka ng'ang'ania huko Tandale, alafu shida yenyewe ni mtaa mmoja na huyo mwanamke. Sio vizuri. Mwanamke unaweza akakosa kwenye simu kukupigia, lakini kuna siku utajichanganya baadaye mkakutana na wapenzi hawachani, wa maix hawachani, sio vizuri eh? Na uzingatie yule binti kwako anafuata pesa, kwa naamini atakapokushika wewe na yeye pesa atapata. Hana upendo wa dhati ule, Mungu anakudanganya. Huyu mwanamke wako ndio mwenye upendo wa dhati, kwa sababu unatakiwa uamini kabisa umemuoa kalizia, sio vizuri eh? Yule ni mpenzi wako, ni mchumba, sio ni nani huko. Sasa hiyo ndio atakaribia maisha, sio vizuri eh? Sasa alichokushauri huyu ni kizuri. Kwa nini usihame huyu mtaa na ukaa mkaenda kuishi huko?